Mbali na hivyo ni kwamba katika mwezi huu wa Shaabani uliopita, mmoja katika wanafunzi wetu wanaohudhuria sana katika darsa za Ramadhani aliuliza suali kuhusu surati Rum na kule kutajwa Warumi. Hatukupata muda wa kumjibu vizuri, basi lile nikaondoka nalo, nikaona kuna dharura kwamba mwaka huu na Ramadhani hii tufafanue zaidi kuhusu hilo. Sasa kwa nini tumeteua surati Rum? Majibu ni kwamba surati Rum inaweza kuchukua na kukidhi sehemu kubwa ya maudhui ambayo tumeichagua. Surati Rum inaweza kukidhi kwa kiasi kikubwa sana maudhui tulioiteua. Ukitizama aya ya kwanza mpaka ya 7 ya surati Rum, ukitizama aya ya 9 mpaka ya 10 ya surati Rum, ukitizama aya ya 20, aya ya 29, aya 39, aya 43, aya ya 60, zote hizi tutazitizama insha Allah. Utaziona kwa kadri gani zinahudumia maudhui yetu na nyingine ambazo hatujazitaja. Kwa tukaona kuna dharura ya kuongoza na surati Rumi katika hayo. Sasa muundo wa mazungumzo yetu utakuwaje? Tumetengeneza muundo ili umsaidie yule atakayetaka kuandika kwa kutumia lecture yetu ambayo itakuwa imesajiliwa. Muundo utakuwa rahisi sana, tumeurahisisha kwamba kutakuwa na utangulizi ambao tumeutoa utahusu surati Rumi na kwa nini iwe ni kinara katika kutuongoza, lakini tutazungumza kuhusu Qur'ani. Hizi mafahimu tatu kwanza, Qur'ani na ustaarabu wa mwanadamu. Tuna neno Qur'ani, tuna neno ustaarabu, tuna neno mwanadamu. Qur'ani, ustaarabu, mwanadamu. Hatuna lengo la kutambulisha Qur'ani ni nini, kwa sababu kila mmoja anafahamu Qur'ani ni nini.